Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Katika kampuni yangu ya Msauzi Extra Power TZ tunahusika na kusaga.
Lishe katika jamii ni kitu muhimu sana, kwa sababu kizazi kinahitaji kuwa na lishe bora, ambapo ndani yake wanapatikana watu ambao watakuwa katika umakini wa kiafya na kuweza kuliendeleza taifa lao katika kuchapa kazi za kuinua uchumi wa nchi hiyo. Hivi sasa soko la unga wa sembe lipoje? Kamera ya PMTV News ikaweza kumtembelea mzalishaji wa unga wa sembe Msauzi Extra Power, kwa sababu katika utafiti inaonekana bidhaa hii ama chakula hiki hivi sasa kimeshuka bei, ambapo wazalishaji wa unga wa sembe wenyewe wanakiri hilo kutokana na kuuza kwa bei ya chini kwenda kwa wauzaji wa jumla, lakini pia kwenda kwa wauzaji wa rejareja huko mitaani. Deogratias Mtikile, yeye ni mkurugenzi wa Msauzi Extra Power ambao ni wazalishaji wa unga wa sembe, anatuambia soko la unga wa sembe hivi sasa lipoje.
Ukweli kwa sasa hivi kwa mlaji ni furaha. Ukitizama tulikotoka, maanake miezi ya nyuma na sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Sasa hivi bei zimeshuka sana za mahindi pamoja na unga kwa ujumla, kwa sababu majira yanabadilika. Kwa kawaida miezi kama hii huwa inakuwa ni wakati wa hai bei kupanda, lakini cha kufurahisha bei zinazidi kushuka. Ni kwa namna gani? Ni kwamba majira katika kuvuna kidogo imeenda imepishana. Mfano sisi tuko Dar es Salaam, maanake tunategemea kulisha watu wa pwani. Kwa hiyo unakuta mahindi watu wa pwani ndio wametoka kuvuna sasa hivi. Kwa hiyo na bahati nzuri Mungu amewabariki, wamepata chakula cha kutosha. Kwa hiyo mikoa ya kusini, kaskazini na sehemu zingine ambao wanategemea kuvuna na kuja kuuza huku, ambapo wao mazao kama mahindi yalishakauka toka mwezi wa 5, mwezi wa 6. Yamekuja kukutana na mahindi mapya. Kwa maana yake mahindi mapya bei yake huwa inakuwa iko chini, yale ambayo yamekauka kwa muda mrefu bei yake inakuwa iko juu. Kwa hiyo hao kutoka mikoa ya mbali wanakimbizana na huyu aliyoko hapa ambayo ni watu wa pwani. Kwa hiyo bei za mahindi watu wa pwani akileta, yeye hahitaji kusubiri. Bei iliyopo sokoni ndio anaiuza. Kwa hiyo hiyo imefanya kuwa na ushindani wa kibiashara, mazao kuendelea kushuka chini, especially upande wa mahindi. Kwa hiyo kwa mlaji imekuwa nafuu toka kilo ya mahindi tulikuwa tunanunua 1200 na sasa hivi ni shilingi 780, 770. Kwa hiyo kuna tofauti mkubwa sana. Kiroba cha unga kilikuwa kinauzwa 50,000, lakini sasa hivi tunaongelea habari ya 32,000, 33,000 cha kilo 25. Kwa hiyo ukipiga hesabu hapo kuna unafuu mkubwa sana. Kwa anayelalamika njaa, hapana, huyo anakuwa ni muongo. Ajitahidi kutafuta hela ili aweze kununua chakula.
Kama tulivyoweza kumsikia Msauzi Extra Power ambaye Deogratias Mtikile ambaye anasimamia kampuni hiyo akielezea hivi sasa kila kitu kiko vizuri na unga wa sembe kiukweli unaridhisha bei yake, na hata wao wenyewe wanauza kwa bei ya chini wakiwa kama wazalishaji wakuu. Na kubwa zaidi la kamera za PMTV News ni kukutafutia wewe kile ambacho kitakupa unafuu katika maisha yetu ya kila siku katika swala zima la bei ya vyakula. Tumeanzia hapo katika uzalishaji wa unga wa sembe, tutakuletea kitu kingine, kitu gani? Pia unaweza kutuandikia maoni yako katika kurasa zetu za kijamii TikTok, Twitter pamoja na Instagram juu ya kile ambacho unataka taarifa yake tuweze kukufikishia kuanzia hivi sasa. Mpaka wakati mwingine, mimi naitwa Juma Idi.